Mwenye kumtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni usioweza tikisika, lakini unakaa milele. Tunapenda tuweze kufikiria juu ya ile alama yenye inaonesha watu wa Mungu, alama yenye inaonesha mtu mwenye ameamini Yesu, mwenye ameokolewa, mwenye ameokoka. Watu wa Mungu wako tofauti na watu wa dunia. Watu wa dunia wao hawana tumaini, lakini watu wa Mungu wana tumaini, na ni alama yenye inaonesha ya kwamba huyu amejua Mungu na huyu hajui Mungu. Sasa Daudi anaenda kuwafundisha watu akisema, tunapomtumainia Bwana hatutatikisika, hatutafadhaika na hatutaweza kuanguka, lakini tutasimama imara. Wakati tunafikiria jambo hili, mama moja ameimba wimbo ya kusema hata katika maisha magumu inayonitembelea niimbe nyimbo za sifa. Anasema hata nikikuwa katika hali ya mateso, Mungu uniwezeshe niimbe nyimbo za sifa. Unapokuwa katika maulizo mingi, katika mapreoccupation, unapaswa kumsifu Bwana. Ni kitu kile ambacho kinakuwa kabisa kigumu sana. Unapoingia katika historia ya Biblia, utakuta watu wale ambao walibebwa kwa uamsho, waliweza kuwabeba. Sasa wakawaambia, mutuimbie nyimbo za Sayuni. Wanasema tunaweza imba nyimbo za Sayuni namna gani? Na sisi ndio tuko huku tunateseka. Mwaje sema Bwana asifiwe, Bwana anastahili, Bwana ni mkubwa, museme tena. Maziaka zile tunaweza kuzikuta mwi dunia, lakini walisema sasa tunaweza kusema tena Bwana namna gani? Katika somo hii Mungu anapenda atuoneshe jinsi ya kumshinda shetani. Maana Biblia inasema walioonekana washindi walishinda kwa ushuhuda wao, walishinda kwa maisha yao, walimshinda shetani. Lengo la shetani kuruhusu mabaya ifikie watu na ilete mateso, shetani kuleta mashu, kazi yake ni kuharibu na kuua. Shetani anapenda mtu asiseme ati kuna Mungu. Maprobleme zinafikia watu, inafikia Wakristo. Lengo la shetani ni kuenda kusema ya kwamba hakuna Mungu. Lengo la shetani ni mtu kuweza kuanguka chini na kusema basi kuanja leo sitasema hata kuna Mungu. Daudi njo mwenyewe aliweza kulia nasema, Mungu, sasa watu wananichekelea na Mungu wako niko wapi? Hata kama watu walikuwa wanasema vile, lakini Daudi yeye hakusema vile. Na ile ni lengo yenye tunaenda kuikazia.